Bwigane TV na mimi naitwa Hussein Bori. Nyuma yangu sio mashamba ya mpunga ama sehemu ambazo kuna mabwawa ya maji machafu, rasha, bali huu ni uwanja ambao unapatikana Buza kwa Mama Kibonge, sehemu ambayo ametokea mchezaji ambaye leo hii Young Africans wanajivunia kuwa na winga mwenye miaka 19, ambapo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022 walimtangaza rasmi kuwa ni mchezaji wao kwa mkataba wa miaka 3. Si mwingine ni Denis Nkane ambaye amekwisha kupita katika vilabu mbalimbali hapa nchini, lakini kwa sasa tunamzungumzia ambaye huyu yuko Yanga. Uwanja huu ambao unauona umejaa maji ndipo sehemu ambapo alipotoka. Wengi wetu tumekuwa na imani ya kwamba kuna wachezaji wazuri wanatokea akademi nzuri. Tunaweza tukasema watu wengi walikuwa wakifikiria kwamba wachezaji wanatokea sehemu mbalimbali. Hapa si katika akademi ya Azam Football Club ama si katika akademi ile ambayo inapatikana kule Morogoro, Moro Kids Academy ambayo inaongozwa na baadhi ya viongozi, wala si katika academies ambazo zipo nje ya nchi ya Tanzania, lakini hapa ni ndani ya Tanzania na huku ni Buza kwa Mama Kibonge, ndipo ambapo Denis Nkane ametokea. Bwigane TV tumetembelea huku ili kupiga stori na wale ambao walikuwa wakiishi pamoja nao. Je, tuwasikie wao wana nini ya kuzungumza. Mwaka 2022 tunauanza tukiwa tukienda kuipata stori fupi ya Denis Nkane, maisha yake halisi kabla ya kwenda Young Africa na sasa yupo pale Young Africa. Je, anapiga simu huku? Lakini ujumbe ufike kwa wahusika kwamba sio tu mnawatumia hao ambao wazuri wamezaliwa huku, mfike na huku mtafute vipaji, lakini pia serikali maeneo kama haya yaangalie kwa wakati mwingine na kuangalia kwa namna gani wanaweza kuvinua vipaji ambavyo vinapatikana huku Uswahilini, Uswazi. Mpira wa miguu una maajabu mengi sana, na miongoni mwa maajabu ni haya ya kijana Denis Nkane kutoka hapa alipotokea hadi kufika sehemu ambayo kwa sasa unaweza usipafananishe kabisa kule Avistown, kutoka Buza mpaka Avistown, unaweza ukasema kutoka Buza mpaka Jangwani da Young Africans. Twende tukasikie ni yapi ambayo yalikuwa yakitokea kipindi Denis Nkane yuko huku. Wanasema chakula kizuri hupikwa sehemu nzuri, lakini hichi ni chakula kizuri ambacho kimepikwa sehemu ambayo huwa unaweza ukajiuliza ni kwa nini kimetokea huku. Kwa mujibu wa watu ambao wanaufahamu uwanja, wanasema kwamba uwanja huu huwa unajaa maji kama unavyoona kutokana na shughuli ambazo zinafanyika za uchimbaji michanga, lakini mara baada ya kujaa maji huwa wanatoka na kwenda kucheza sehemu nyingine. Kwa sasa hawautumii uwanja, wanasubiri ukauke ndio wacheze. Nikwambie sio Denis Nkane tu, Abdulmajid Mangalo pia ametokea hapa. Waswahili wanasema kwamba chakula kizuri kinachopikwa na ukakaa ukakila ukasema chakula hichi ni kitamu, basi unayetakiwa kumsifu ni mpishi ambaye amekipika chakula hicho. Mimi nakwenda kuonana na kocha wake Denis Nkane ambaye yeye ndiye alimlea tangu yuko anaanza tasnia hii ya mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Kocha, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Twalibu Muhammad.
Huu uwanja ambao Denis Nkane amecheza hapa unaitwa uwanja gani? Na ni kweli Denis Nkane amecheza katika kiwanja hichi?
Amecheza hapa na ndo ameanzia hapa kari yake kabisa. Amecheza akiwa na umri mdogo.
Kama na miaka mingapi?
Ameanza hapa akiwa kama na miaka 8 au 9, yani umri.
Denis Nkane ambaye winga huyu leo watu wanamtaja na amesajiliwa akiwa kwa sasa yuko katika klabu ya wananchi Young Africans. Lakini mbona ni ana miaka 19, mdogo sana, lakini mambo anayofanya ni makubwa.
Ni kuandaliwa, ni maandalizi. Alhamdulillah tulimsimamia kwa kuto kukata tamaa na kumsupport kwa kila aina ya njia mpaka pale leo alhamdulillah Mwenyezi Mungu amepumfikisha.
Mtazamaji, mimi narudia kusema tena tuko Buza huku kwa Mama Kibonge na hundo uwanja ambao Denis Nkane amecheza. Sisi wacha twende tukakaa ili tuendelee kupiga stori zaidi kuhusiana na Denis Nkane. Niko na kocha wake ambaye amemfundisha. Tegemea kuona mengi sana. Hivi una picha za Denis Nkane kipindi yupo mdogo kijana kijana, ukiachana na hizi ambazo kwa sasa yuko Young Africa?
Naam, tuna picha, tuna video, kwa tuna kila kitu kwa sababu tulikuwa tuna imani kabisa kwa kipaji hiki, kwa tuliandaa mapema sana project zake, kwa tuna kila kitu, tuna video zake na pia tuna picha zake. Kwa hiyo tumekamilika, yani tuko vizuri na kwanza tunafurahi sana kwa level ambayo amefikia.
Mimi nadhani kocha, twende tukakae sehemu tupige stori zaidi.
Kwa Yanga level yao manake wana senior player wengi, kwa manake timu nyingi tu ambazo quality player wachezaji wao hawawezi kufanana na Yanga. Kwa hiyo timu nyingi sana ambazo zipo katika ligi kuu haziwezi kufanana na timu zote. Kwa hiyo siwezi kusema timu fulani timu fulani na kwa
Unadhani Denis angekwenda upande wa pili angefanya vizuri?
timu yoyote Denis angecheza.
Angecheza. Na labda yawezekana kuna siku wewe kama mwalimu wake ukafuatwa labda bwana sasa, kwa sababu mara nyingi wachezaji wanafuata ushauri wa walimu ambao wamewakuza, badala mtu akaja akasema bwana, mimi nakupa kiasi fulani cha fedha bwana, mshauri Dennis atoke pale alipokuwepo, sasa aje upande wa pili hivi. Unaweza ukafanya hivyo?
Hapana, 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 kwa sababu mpaka yeye anakuja manake ameshaona amefika level hiyo. Kwa hiyo hatuwezi kukubali kitu kama hiko, sio sawa sawa. Kwa hiyo Yanga si tuwapongeze sana kwa iko kitu ambacho walichokiona, na tunawaambia watafurahishwa nacho kwa kumwamini Dennis na wakampa nafasi ya kucheza. Watafurahishwa nacho maamuzi yao ambao wameyafanya. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuruhusu kwamba watu wengine waje sikufanya nako, sio sawa sawa hiyo. Hiyo Mwenyezi Mungu apende.
Sasa mwalimu, mimi nadhani Dennis unamfahamu na watu wengi wanasema kwamba leo wanaingia kwenye mpira kwamba wamekuwa wakiangalia mpira na wamekuwa wakishabikia mpira. Dennis alikuwa ni Simba ama Yanga? Na wewe tuanze kwanza, wewe ni Simba ama Yanga? Muogope Mungu.
Mi kusema kweli mimi ni mpenzi wa mpira kwa sababu mimi mwalimu, timu inayofanya vizuri na support. Kwa sababu mara kwa mara nikienda banda la mpira naenda na wachezaji wangu. Sio kindakindaki ni mtu wa timu fulani. Hapana. Timu yote kienda hizi timu kubwa zikicheza, sisi tunaenda na wachezaji wetu kujifunza na kuona. Kwa mchezaji anafanya vizuri tunapongeza.
Sawa, Dennis,
Denis Nkane yeye alikuwa Yanga kwa sababu na picha ambazo za kwake Dennis ambaye sometimes tunaenda Yanga pale anaomba kupiga picha maeneo yale, lakini kitambo hiko ni mdogo, hakuna mtu ambaye anamjua.
hizo picha uko nazo?
Nazo.
Kwa maana hiyo Dennis ambaye alikuwa,
Kwa yupo pale Yanga, hata Yanga wenyewe hawafahamu, lakini anaenda pale Yanga anapiga picha, anatembea pale, anaomba ingie kwa ndani kidogo. Kwa hiyo kuna picha nyingi ambazo akiona gari la Yanga anaenda anakaa mbele anapiga picha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata Dennis mwenyewe anaweza kama amevisahau, lakini si kumbukumbu zake tunazo.
mimi nahitaji tuwaonyeshe watazamaji wa Bwigane TV wazione hizo picha na watu wafahamu kwamba Dennis ambaye leo yuko Yanga alikuwa akiipenda sana Young Africans na picha zake ni hizi hapa.
Sasa niweze kuonyesha sasa hivi?
Tuonyeshe ili naye watu waone. Kwa Dennis ambaye yuko Yanga, kumbe ni mapema sana alikuwa tayari amekwisha kuanza kuishangilia Young Africa. Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, tuko tunataka kuziangalia picha za Denis Nkane.
Hapa yupo Jangwani.
Kijana mdogo sana.
Hapa yupo Jangwani. Na hii sisi waga tunaenda kule kwa ajili ya kucheza pale Kaunda.
Ilikuwa kwenye nini?
Bado zipo nyingine.
Bwana Denis Nkane, picha zako hizi mwalimu anakuonyesha, na Young Africans wenyewe inawezekana kwamba huyu kijana mlishai kumpokea hapo akacheza cheza, lakini mlimsahau.
Nyingine hii hapa kuna wenzake hapa. Yanga Afrika.
Kweli bwana, Young Africans nimeona hapo Denis Nkane akiwa amefika.
Kwa hiyo zipo nyingi.
Naam.
Zipo nyingi sana. Ambazo hizi Dennis yuko mdogo.
Hii ni katika uwanja huu ambao hapa tunauona.
Hapa uwanja huu hapa ambao tulikuwepo. Hapa tulikuwa kwenye tour, tulikuwa Mkuranga. Kwa Dennis naye tulikuwepo naye kwenye kikosi, waga mara nyingi sana tunapenda kusafiri naye. Kwa Dennis naye tulisafiri naye. Kwa ziko picha zake nyingi sana. Hapa ndo hii ndo ambao ligi daraja tatu. Mara kwa mara mechi ikiahirishwa basi Dennis anakuwa anapata nafasi anacheza. Kwa tuna picha nyingi sana, mfano kama hapa Dennis bado yupo mdogo kabisa.
Sasa hizi tumeziona, itabidi nizichukue ili tuwaonyeshe watazamaji wa Bwigane TV. Sasa unamwambia nini Denis Nkane katika maisha yake ya soka ndani ya klabu ya Young Africans Club, yawezekana pia akaenda mbele zaidi?
Dennis kwanza namwambia vitu vitatu tu. Kitu cha kwanza alikaza akiwa sniper. Kitu cha pili alikaza akiwa biashara. Kitu cha tatu akakaza akiwa Yanga, na cha nne aweze ndoto zake afike acheze hadi Ulaya. Kwa hivyo vitu vitatu. Yaani atambue kabisa alivyokuwa hapa mpaka apata nafasi sniper, tukaona kabisa kwamba kwa level hiyo aliyofikia, ya tunamuombea Mwenyezi Mungu aweze kutoka akiwa salama. Kwa hiyo alivyoenda biashara akaonyesha, sababu hata majibu ya tulikuwa anakuja Abdul anatuambia ni kwa mchezo level anayoonyesha. Na pia leo hii ameenda Yanga, basi asilizike akaona amefika. Yaani aonyeshe uwezo mkubwa, asituangushe sisi. Yaani hilo kwa sababu akifanya vibaya sisi tutajisikia vibaya. Kwa akifanya vizuri sisi tutajisikia vizuri, na ajione kabisa atafika kwenye level kubwa ambayo waliofika wachezaji wengi wa Kitanzania ambao wanacheza nje ya nchi.
Hivi meneja yake Denis Nkane alishaenda kutafuta mkapiga stori za hapa na pale?
Meneja Denis Nkane, kwa sababu sisi Dennis tumemkabidhi Abduli. Dennis tumemkabidhi Abduli. Kwa hiyo Abduli sasa manake ana ndugu yake ambaye waliongea naye, ndo anaweza kumsimamia Dennis. Kwa hiyo sisi tunamtambua Abduli, ambaye Abduli yeye tulimkabidhi hapa mikononi mwetu na tulimwambia kabisa tutaki chochote, wewe tunataka umchukue huyo hapa.
Oh, umtambui ni nani meneja wa Denis Nkane hadi leo anafika Yanga?
Nafahamu kwamba ni ana udugu na Abduli, lakini sijawahi kukutana naye.
Sawa sawa, asante sana. Labda kuna wachezaji ambao wapo walicheza naye Denis Nkane hapa.
Hapa wapo kuna kapteni wake huyo hapo Kevi, na pia kuna kapteni wake mwingine yule pale Branish, wapo hapa.
Shukrani sana kocha.
Shukrani.
Kushoto kwangu ni Mwalimu Twalibu, mwalimu ambaye amekuwa akimfundisha Denis Nkane mpaka anafika pale alipofika. Kocha, habari yako?
Safi safi.
Leo hii tunamuona Denis Nkane ambaye anatajwa na Watanzania wengi sana kama winga ambaye amekuwa akifanya vizuri, ametokea Biashara United, lakini kwa sasa amesajiliwa mkataba miaka 3 ndani ya Young Africans. Tuanzie chini, Denis Nkane kipindi huko unamfundisha alikuwa ni mchezaji wa aina gani?
Denis Nkane yani alikuwa mchezaji ambaye mwenye talent, na tulivyoligundua hivyo toka yupo mdogo, kwa hiyo tukajitahidi sana kuhakikisha tunalinda uwezo wake, tunalinda kipaji chake.
Kipaji kutokea Buza mpaka maeneo ya Jangwani, kwa sasa wapo Africa Town tunafahamu. Ni kipaji ambacho wewe umekisimamia na umekikuza kwa maana hiyo, lakini watu wengi wanasema kwamba wachezaji wengi wamekuwa wakiaswa sana katika mpaka kufikia pale wanapofika, ama kunamaanisha kwamba kutoka kimaisha. Denis Nkane ulikuwa unamuona mchezaji ambaye kuna siku atakuja kufika katika vilabu hivi kubwa, kwa maana hadi leo yuko Yanga.
Naam, nilikuwa tunaona hilo hata wenzake na pia ile performance ambayo alikuwa nayo mpaka mara ya mwisho kabisa ilipofika performance yake kwa juu, yani hata mimi mwenyewe nilikuwa sijisikii vizuri kumuona nipo naye hapa. Kwa hiyo mara kwa mara tulikuwa tunamwombea dua Mwenyezi Mungu aweze kumfanya wepesi kabla hajapata injury yoyote. Kwa uwezo ulikuwa mkubwa sana kipindi kwa huku.
Kijana kama Denis Nkane, ulipopata taarifa ya kwamba japokuwa kulikuwa na tetesi kwamba huenda akasajiliwa Yanga, huenda akasajiliwa Yanga, rasmi Yanga alivyotangaza usajili wake, wewe kama mwalimu wake ambaye ulishawahi kumfundisha ulijisikiaje na ulipokea vipi taarifa hizi?
Kwanza nimefurahika sana kusikia hivyo kwa sababu mara kwa mara kipindi nipo naye nilikuwa namtaka asikate tamaa. Yaani kwa hali yoyote akiwa na majonzi wanamrudisha awe na katika mazingira yake ya furaha. Kwa hiyo ina maana kitendo cha yeye leo hii kuja kuona sasa anajisikia Dennis amekuwa Denis Nkane. Mpaka hapo alipofika mimi najisikia furaha kwamba tayari kile ambacho tulikuwa tunamwambia leo anaona. Kwa hiyo furaha yake ndio furaha yangu. Kwa hiyo nafurahi kama mwalimu kufikia lengo la mchezaji ambao alikuwa analitaka.
Kabla ya kwenda Yanga Afrika, Denis Nkane alikuwa Biashara, na kabla ya kwenda Biashara kuna timu yote labda alishawahi kupita?
Hapana, hapana. Kulikuwa tuna zile timu ambazo zilikuwa zinamuomba anaenda kucheza mara moja na kurudi. Basi zile timu namuomba, tuna ligi tunamuomba Dennis aje kutusaidia. Wanakuja watu wanamuomba hapa, anaenda mara moja, anakaa wiki moja, anarudi, anakaa siku kadhaa. Ni zile ambazo kama tuseme ni kama ndondo zile za kumuomba, wanajua kuna mchezaji yuko sehemu fulani, kwa wakija wakikutana na sisi hapa tunamruhusu Dennis anaenda anarudi, hizo tu. Lakini kwa timu za level kwanza kucheza maana yake ni Biashara na Young Africa.
Hebu nipe, tunaomba utupe historia yake japo kwa uchache. Denis Nkane kipindi anaanza career yake ya soka alianza akiwa na miaka mingapi, na maisha ndani ya uwanja alikuwaje kwaje, labda na changamoto ambazo yuko alizipitia labda katika nchi nzima za vifaa vya michezo na vitu kama hivyo?
Denis Nkane kusema ule kweli tumeanza naye akiwa mdogo sana, ni katika mazingira ya Chandimu. Kwa katika mazingira ya Chandimu maana yake ndo tulipoweza sisi wenyewe kumtoa huko. Kumtoa huko kwa sababu mwanzo kabisa huko tulikuwa tunaanzisha ligi za Chandimu. Kwa hiyo maana yake alikuja akaonyesha uwezo akiwa na umri mdogo, yupo shule ya msingi anachipukia, tumemkuta huko kwenye Chandimu. Kwa tukaona huyu tumsogeze. Tumemsogeza tukaanza kumsapoti, familia yake walifurahishwa sana na sisi. Kwa Kwa hiyo kikubwa zaidi katika performance yake alianza kuionyesha, yani ulikuwa unaona kabisa ni mchezaji ambaye anafika katika level yani ya juu zaidi, kwa sababu ilifika hatua mara kwa mara timu kubwa inapocheza, kwa sababu sisi tuna timu kubwa na timu ndogo. Yani nikikaa naye wananiambia kabisa kwamba naona wingi na nafasi yangu mtu anayecheza, yani naamini kabisa vitu ambavyo amenizidi mimi ni umri, lakini alikuwa anatamani sana tumpe nafasi aliyakuwa yuko na umri ule pale. Alikuwa anatamani sana mara kwa mara, kwa sababu tumecheza ligi daraja tatu Ilala, kwa tunaenda na safiri na timu. Kwa mara kwa mara kilio chake ni kupata nafasi, kumwamini katika nafasi yake. Tulijua kabisa umri wake bado, lakini kadri alivyokuja kuwa, kusema kweli sisi Dennis mpaka kufikia 2017, maana Dennis ndio alikuwa tegemezi wa timu yetu. Yani
Wakati huo ameanza kucheza mpira ama ameanza kupenda mpira akiwa na miaka mingapi na ilikuwa wapi hiyo?
hiyo ilikuwa ni hapa uwanjani News Time, kuna uwanja nyuma hapo, kuna uwanja wa Chandimu ambao mara kwa mara sisi kila inapofika kipindi cha likizo waga kuna makombe yanaanzishwa hapo ya Chandimu. Kwa maana yake yeye sasa kipindi hiko yuko mdogo sana, na maana yake mashindano yale yanapochezwa anafikia level tunaweza tukaandaa makombe madogo madogo haya. Kwa mwisho wa siku tukamvuta katika timu yetu ndogo, tukawepo naye, tukaanza kumsapoti kwa mpaka kwa level hiyo ambayo amefikia. Kafika hatua sisi wenyewe tukaona sasa Dennis amefika katika level nzuri ambayo tunaweza akacheza mechi. Mara mwisho 2017 tumecheza ligi daraja tatu na ndio tulikuwa kwenye safu. Tukapata matokeo mazuri, lakini Dennis alicheza mechi zote kwa performance yake ikazidi kuwa kubwa. 2017 maana sisi tuliamua kupeleka timu yetu. Kwa watu walitulaumu tumepata hasara, tumefanya nini, lakini leo hii wataona hasara ile ambayo tuliipata 2017 kwa kufanya vibaya kwenye ligi daraja tatu. Lakini kwa nini tulifanya hivyo? Na maana tuliwapendekeza wachezaji wetu wacheze. Kwa Dennis alikuwepo kwenye kikosi kile anaongoza timu, ina maana yake baada ya pale tulinufaika sana na Dennis. Tulinufaika sana kwa sababu maana yake akawa na uwezo mkubwa mechi, makombe yetu, bonanza. Kwa zote tulikuwa tunafanya vizuri, tunachukua makombe na maka performance yake baada ya kuwa iko vizuri. Kwa tulijua kitu bora zaidi kuandaa wachezaji wako. Kwa na mimi kama mwalimu niliandaa wachezaji wangu, leo faida naiona.
Kitu bora zaidi ni kuandaa wachezaji wako, na wewe kama mwalimu leo hii faida unaiona. Ni faida gani ambayo umeipata kutokana na Denis Nkane leo hii kuwepo pale alipokuwepo?
Nimepata faida kubwa sana. Kwanza napigiwa simu nyingi na pia Sniper inazungumziwa sana. Kwa kitendo cha Sniper kuzungumziwa sana na kujulikana mchezaji huyu ni mchezaji wa Sniper. Kwa ile kwangu mimi kwanza ni furaha moja kubwa sana. Kwa sababu wakati mimi nafundisha nahangaika na vijana na nini, wapo watu ambao walikuwa wanabeza kwa kuona kwamba ni jambo ambalo la kupoteza muda. Kwa hiyo jambo lile mimi nilijua humu ndani kuna nini. Kwa maana leo hii sasa wanaona ile faida. Kwa maana furaha yangu mimi kwa kuona Sniper imetoa mchezaji zaidi ya mmoja. Kwa maana yake naonekana mwalimu ambaye hata mimi mwenyewe nikitembea nakutana na watu ambao wana support, wanasema bwana safi sana kwa kuwa support madogo. Ina maana tunapata ili kuonekana. Kusema ukweli ni aibu kwa mwalimu kama mimi, nimefundisha mpira muda mrefu, alafu ifikie hatua nisiwe na mchezaji hata mmoja ambaye ameweza kufanya vizuri katika level hii ya Tanzania hapa. Kwa hiyo ina maana nisingeweza kujisikia vizuri. Kwa hiyo kitendo cha wao kufanya vizuri zaidi, maana ndio furaha yangu mimi. Kwa hiyo natambulika kwamba mwalimu nilichokifanya ndio kile. Hata najisikia raha ninapopita natembea, naonekana kazi yangu ndio ile pale.
Miongoni mwa matukio ambayo mimi nayakumbuka, Denis Nkane kipindi anaaga rasmi Biashara United alishinda goli katika mechi ya mwisho katika timu ya Biashara. Kwa kweli ni matukio gani ambayo unayakumbuka kwa Denis Nkane kabla ya kutoka kwenda Biashara na leo hii yuko Young African, kwa maana katika timu ambayo ulikuwa ukimfundisha?
Nakumbuka matukio mengi, ila kwa tukio moja niseme hapa News Time palianzishwa mashindano. Palianzishwa mashindano, mwenyekiti manake Dennis yeye alifanya kutubeba sisi katika mazingira magumu. Sitoshe ligi hiyo ni za makempu, manake watu wanaleta watu kutoka JKT, wanaleta watu. Kwa manake timu yangu mimi ilivyoingia hapa iliingia katika vijana ambao wanaonekana wengi wadogo wadogo. Watu wengi hata mashabiki wetu walikuwa katika moyo wa kukata tamaa tulivyokutana na Zakazi. Kwa maana watu wengi wakasema na leo hii Twalibu anaamua kuingiza kikosi hiki, lakini ile mechi tuliongea nao huko chochoroni, wachezaji walisema kabisa mwalimu hatutokuangusha. Na kweli mechi hiyo ilipambana mpaka mwisho, tuliweza kutoka sare ya bila bila, na watu wengi waliona mpira mwingi ambao ulipigwa hapo.
Watu wanasema ili kutoka lazima kuwe na uswahili mwingi, kwa maana watu wamekuwa wakihusisha na imani za kishirikina ambazo haswa kwa Bongo watu wanasema, wanazungumza ni kwamba ili utoke lazima udili na hizo issue. Labda ulishawahi kuhangaika na Denis Nkane sehemu yote hivi kwa ajili ya yeye kutoka?
Hapana, hapana, hapana. Denis Nkane mara mwisho, kwanza mimi nimpongeze sana Dennis kwa sababu mimi nilipata maradhi, nilikuwa naumwa. Mara mwisho alikuwepo na mimi kila hatua mpaka naweza kurudi uwanjani, naweza kupambana naye na sisi timu yetu. Naongea Mwenyezi Mungu ananisikia, sisi mambo ya shirki hatujawahi kufanya katika timu yetu. Na kwanza hata kwa wachezaji wangu sijapenda sana waishi katika mazingira hayo. Kwa hiyo maana yake tulikuwa tunafanya vizuri mpaka JK pale tunaingia nusu finali, ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, wala mambo ya shirki katika timu. Na hiyo mara kwa mara hata wanaporudi kwa mara nyingi sana naambia epukaneni sana na hivi vitu, vitawachafua.
Kipindi Denis anacheza ulikuwa ukimfananisha na winga gani hapa nchini Tanzania?
Denis Nkane nilikuwa namfananisha na Samatta.
Kwa nini Mbwana Samatta?
Samatta ana talent. Yaani kuna talent ambayo sio ya kuongezewa vitu. Ndio Dennis ana talent, anapopata mpira kuna ugumu kuweza kumpokonya mpira wake. Yaani Samatta ana talent ile ya yeye kama yeye. Kwa hiyo manake mara kwa mara ninapomuona Samatta, ninapomuona Dennis, naona kabisa ni watu ambao wanafanana.
Ni watu ambao wanafanana. Katika uwanja tumeuona na tumefika mtaani kwake ambapo Denis Nkane alikuwa akicheza mpira wa miguu. Wachezaji wengi ambao wako wanasajiliwa katika vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania kwa maana ya Simba, Yanga na Azam ni wachezaji ambao wamekuwa wakipata mafanikio. Tunaona wachezaji ambao mwisho wa siku wanakuja wanamiliki magari, wanakuwa na vitu ambavyo viko na thamani ya pesa na vitu vingine. Kwako wewe kocha, ni mafanikio gani ambayo ya kipesa umeyapata kupitia Denis Nkane mara baada ya kusajiliwa, ama hakukupigia hata simu kwamba kocha bwana, asante kwa msaada wako na mimi sasa hivi nipo zangu bwana Young Africans?
Kwanza niseme jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza sisi hilo hatuna shaka nalo sana. Sawa, mara ya mwisho familia yake iliniita, ambaye anakaa na baba yake mdogo, aliniita akaniambia mara kwa mara napokaa na Dennis anapokuja, naambia ni ukishafika tu Kubuza lazima umuone mwalimu wako. Kwa hapo kabla bado hapajafikia hapa ambapo alifikia. Kwa hiyo ina maana yake familia yao wakaniahidi kwamba manake tuko pamoja kwa kila jambo, na mpaka sasa hivi manake najua kwa malezi ambayo niombea mchezaji wangu siwezi kuwa na wasiwasi naye kwa lolote lile, kwa sababu nimemlea malezi ambayo yani ya udugu kabisa, ni kama mwanangu. Kwa hiyo na sina shaka yoyote hawezi kupata kitu akanificha mimi, au hawezi kupata maendeleo yote akaniacha mimi. Maana wenzake wote wanasikia. Kwa hiyo baada hapo akafanya maamuzi Abduli akaenda naye biashara.
Abdul Majid Mangalo ambaye unamzungumzia hapa, na ni mchezaji ambaye pia amepita katika mikono yako.
Ni wote hao wamekulia hapa. Dennis yuko team C, manake wakina Abduli wako team A. Kwa hiyo kulikuwa Dennis yuko team C, kuna team B afu kuna team A. Kwa maana yake yule Dennis ameanza C akaja akapanda B mpaka mara mwisho kabisa akanacheza A.
Haya bwana, kocha wa Denis Nkane ambaye alikuwa akimfundisha katika uwanja huu hapa, mtazamaji wa Bwigane TV, ndio huyo amekuwa akizungumza hapo na ametoa kongole kubwa sana kwa Denis Nkane hadi kufika palipofika, kwa maana kupambana ndio siri ya mafanikio. Ngoja nikazungumze na captain, alikuwa captain wake labda Denis Nkane. Captain, mambo vipi?
Poa poa.
Majina unaitwa nani? Mbona umepoa sana na
Poa, si unajua hali ya hewa hii.
hali ya hewa wapi? Kibaridi kipo kinapiga vizuri huko Buza.
Hamna.
Denis Nkane leo hii yuko Yanga na ulikuwa captain wake, labda unalizungumziaje hili swala?
Ile jambo mimi nilipata na yeye mwenyewe pia aliye kuniambia, alinipigia simu na mimi haipiti wiki, yaani haipiti wiki bila kunitafuta kuniambia, kuongea na mimi, kujua hali ya timu ya huku na maendeleo yetu. Ila mimi na kwa watu wengi waga wanipigia simu mimi na kuniuliza kuhusu Dennis, bwana naenda ukatapata namba, atapata vipi? Ila mimi kwa uwezo wake ninavyomuona na yeye mwenyewe huwa naongea naye kila siku na uhakika Yanga atacheza
Una uhakika Yanga atacheza?
na ataonekana
Sawa sawa, labda mwisho kabisa una nini la kumwambia Denis Nkane alipokuwepo pale sasa Young Africans?
pale. Mimi ninachomwambia kwa ongeze juhudi tu, amsikize mwalimu na akipata nafasi aonyeshe zaidi. Na pale Yanga na imani pale anaenda kupita tu.
Kapteni, ulikuwa ukimuongoza Denis Nkane. Watu wengi nadhani utakuwa unamtambua kwa undani zaidi. Ni kitu gani ambacho sisi hatufahamu kuhusiana na Dennis?
Kuhusu Dennis kufahamu kivipi?
Yaani yawezekana kuna vitu sisi ambao tumekuja kumjulia tu kwa kipindi kwa biashara mpaka sasa hivi amesajiliwa Young Africans, tumekuja kumjulia huku sasa, labda katika career yake ya mpira wa miguu kipindi tunacheza naye kuna vitu ambavyo vipo labda alikuwa anavifanya sisi hatufahamu, labda yawezekana Denis Nkane alikuwa labda mwimbaji, labda alikuwa na shughuli nyinginezo.
Hapana, yule kwa ni mpira ni mpira tu.
Kwa tunachotaka kufahamu kwamba Denis Nkane ni mtu ambaye alikuwa akipenda mpira
Alikuwa anapenda mpira. Hata shuleni kwao kwenye alisoma Pabuza sekondari hapo.
mpaka form 4 na akamaliza mwisho wa siku ya kwamba.
Mpaka form 4. Kamaliza alivyomaliza kanafanya mazoezi kwa bidii huku tunasema Abduli kule biashara. Kila siku ndo hivyo, Abduli tukakaa naye chini tukaongea naye kuhusu Dennis na akamfuata tena mara pili akamwambia bwana 1 2 3 fanya mazoezi nitakuja kukuchukua.
Shukrani sana Captain.
Asante, shukrani.
Blanish Mabara Mlela, umekuwa ukicheza na Denis Nkane kwa kipindi gani?
Kwa kipindi mami hapa Sniper nimeanza kujiunga 2017 niko form 2. Nimekija hapa bado nimemkuta yeye alikuwa timu A, sisi tuko timu C. Baada ya miaka kwenda nikapanda B, nikapanda A, A mwaka 2018 na S 18. Tumeanza kucheza naye team A.
Uliposikia Denis Nkane amesajiliwa Young Africans, ulijisikiaje wewe kama mchezaji ambaye ulicheza naye na wewe kama mchezaji ambaye tayari umemuongoza, ilikutia moyo gani ya kwamba naye unaamini kuna siku utafika pale alipokuwepo yeye?
Niliposikia hiyo taarifa kwa upande wangu nilisikia furaha sana kwa mchezaji mwenzetu amepambana mpaka kufikia pale, na sisi pia tupia chachu wachezaji tuliobaki huku chini tuongeze mazoezi ili kufika pale alipo yeye au kuvuka zaidi alipo yeye.
Kwa maana kikubwa ni kupambana.
Kiwe kupambana na mazoezi kwa bidii.
Unamuona wapi Denis Nkane katika miaka inayofuata?
Namuona kwa future mbali, mbali sana. Akiongeza bidii, umakini, nidhamu na kuzingatia mazoezi atafika mbali sana.
Asante sana.
Asante.